Miaka ya nyuma katika barabara hii ya Moi Avenue ungepata watu wengi wakipita-pita huku na kule, lakini sasa hali ni kama hii katikati ya wiki.
Ile kitu imeaffect hii biashara ya Moi Avenue, kitu ya kwanza tulikuwa tunategemea watu wa clearing. Clearing imeaffectiwa, watu wengi wamehamia Nairobi.
Zile ofisi walikuwa wanafanyia, wengine wamehama wameenda Nairobi, alafu all of a sudden kazi nayo ndio hiyo imeenda huko. So niseme kwa ufupi, bila kusema mengi, SGR has affected mji wa Mombasa.
Afisi nyingi za huduma za usafirishaji na uagizaji mizigo zilifungwa kutokana na uhaba wa kazi, kisa ni ujio wa SGR. Taswira hiyo imefanya wenye nyumba kubadili afisi hizo na kuzifanya kuwa nyumba za kulala na sehemu ya chini kuwa ya kuuzia magari.
Kwa hizo zote unaona zinawekwa showroom, ilikuwa ni watu wa clearing ndio walikuwa wamechukua ofisi. Sasa hii hakuna hiyo kazi, walishindwa kulipa nyumba.
Ukiangalia hii building hapa juu ilikuwa ni ofisi tupu huku juu. Sasa hii hakuna watu.
Vijana wengi waliokuwa wameajiriwa katika kampuni hizo za kusafirisha na kuagiza mizigo wamebakia bila kazi, huku wengine wakijipatia njia mbadala ya kupeleka mkono kinywani.
Biashara ilipoenda chini ikakuwa hakuna budi, sasa tukaingia kwa hii biashara ya kuuza magari.
Salim Mbarak, mdau katika sekta hii ya uagizaji na usafirishaji wa mizigo, anasema kuwa hatua ya serikali kushurutisha wafanyabiashara kutumia SGR ndiyo chanzo cha kuzorota kwa uchumi wa Mombasa.
We believe as stakeholders that it's very wrong for the government to compel importers or receivers of cargo to use the SGR.
Anasema kuwa serikali ingefanya biashara maradufu endapo haikuweka masharti ya uchukuzi ya shehena bandarini.
During our days, the road hauliers used to peg their rates on railways rates. If we reduce, they reduce. That's what we need to see. A competitive environment. Competition brings down costs. We all know, it's common knowledge. But if you force people to use at a higher cost, and by the end of the day, it is me and you who pay at the counter, whether it is a supermarket or because the cost then are passed over.
Sasa swala hilo linaonekana limekuwa mojawapo ya ajenda za kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Hatukujenga reli ya SGR ili kuondoa port kutoka hapa Mombasa na kupeleka mahali kwengine. Watu wachache walitumia nafasi hiyo kujinufaisha na kuangaisha wengi wafanyabiashara na watu wa pwani hii.
Hii mradi ambayo inaitwa SGR. SGR ilikuwa ni mradi yetu. Sisi ndio tulianza kuchora, tukapanga, tukafanya kila kitu mpaka tukaweka tenda, tukapendepena kandarasi kwa shilingi dola bilioni 2 na laki saba. Laki saba. Walipoingia kule ndani wakaweka X.
Frederick Kai, K24, Mombasa.